Niko na Mashaka Kapingo, mzee wa utopolo, mara baada ya kutamba na kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ubingwa wa FA. Sijakutana naye leo, nimekutana naye na ana furaha kweli kweli. Mashaka Kapingo.
Unajua unapovaa jezi ambayo imeandikwa Kiingereza champion lazima utambe kaka. Kwa sababu ukiangalia Tanzania hii, ukimwona mtu amevaa jezi ya champion unajua huyo ni Yanga huyo. Lakini ukimwona mtu mwingine amevaa jezi imeandikwa champion, baba itabidi tumuulize mara mbili mbili, hii jezi umeitoa wapi na ubingwa umeutolea wapi? Kwa sababu kama kwa mfano mtoto wa Modi leo huyu umemvaa kwanza, umemkuta amevaa jezi ya imeandikwa ubingwa au champion, kwanza lazima una mashaka naye. Ndio hapo tutakapomkamata sasa, tutakapompeleka polisi tumuulize huo champion umeutoa wapi na hilo kombe umelitoa wapi? Na ndio maana hata sasa hivi hata yule Kisugu ile kombe lake la mchongo lile tunataka tumfuate kwa zile kombe umelitoa wapi? Maana sasa hivi sisi Yanga, yani hata mfano wa kombe tunataka tubebe, hata lile la Kisugu lile likiwekwa mezani si unakwala eh?
Kale.
Yani hata la Kisugu tunalitamani. Yani sasa hivi hata sio kombe, yani hata mfano wa kombe tunakwala. Na ndio maana hata Kisugu kiliweka lile, yani tu watu wanapita nalo lile kaka.
Bwana ndio mualike mtani wenu kwenye wiki ya mwananchi.
Ah, unajua kwa nini tumemwalika mtoto? Unajua bwana Ayoma, bwana Jadu ndugu yangu, tena umefanya lambolea sana kuniuliza hilo swala. Kwa sababu mtoto wa Mudi tumemwalika kwenye wiki ya mwananchi kwa sababu baada ya tarehe 25 mtoto wa Mudi kumkanda mara tano mfululizo pale. Maana tukamtambishia pale kwamba tumechukua mara tano makombe, yani makombe matano na tumemkanda mara tano. Yani umemkanda mara tano na makombe yako matano. Kila kombe na mpigo wake mmoja mmoja. Mtoto wa Mudi akatoka kwenye mitandao ya kijamii akawa anajitetea. Unajua mfamaji hakosi kutapatapa eh. Mtoto wa Mudi alichojitetea mnamo tarehe 25 anasema alilazimishwa kwenda kucheza ile mechi. Anasema kwamba yeye tarehe ilikuwa ambayo alikuwa anajua yeye kwenda kucheza ilikuwa ni tarehe 15. Kwa hiyo siku hiyo alisurutishwa, alisukumwa kwenda kucheza ile mechi, aliingia kinyonge. Watoto wa Mudi ujaji wa uwanjani, mimi mwenyewe nilishangaa watoto wa Mudi walikuja pale uwanjani kama anasukumwa. Watoto wa Mudi wanaingiaga uwanjani na vihonihoni, vimbwembwembwembwe.
Unawajua eh?
Na wajua vizuri sana watoto wa Mudi.
Balala.
Lakini siku ile watoto wa Mudi ile gari inakuja inanyata, yani kama mwizi anaonyatia kwenye chumba cha mto. Mtoto wa Mudi anashangaa gari lao hili hapa, kimya kimya, mwendo wa mnyato. Hata wanavyoingia kwenye warm up kinyonge, na hata wanavyokwenda kucheza ile dakika zinaza dakika ya kwanza ya pili ya tatu, yani kinyonge. Kwa watoto wa Mudi anasema mechi ile alikuwa hajajiandaa kwa sababu wao walisurutishwa. Nani alimlazimisha? Nani alimsurutisha? Hatumjui. Wao wanasema alilazimishwa. Sasa kwa sababu anasema alilazimishwa, tumemkanda. Tunasema sasa hii tunaiweka pending, tunaiweka nyuma mgongoni. Sasa huko mbele kuna matamasha kama yote. Mimi nina Yanga Day wiki ya mwananchi, yeye ana Simba Day. Sasa safari hii nimwambie mtoto wa Mudi, haina haja kwenda kumwalika Simba Melody, haina haja kwenda kumwalika si Pyramid, hakuna twende tukapimane mtaa kwanza na mtaa pili, maana pale Jangwani na ule mtaa Msimbazi ni pua na mdomo pale, Kulwa na Doto, wanatuitaga Kulwa na Doto. Sasa sisi Kulwa na Doto tunaalikana, Doto anamwalika Kulwa na Kulwa amwalike Doto. Sasa mimi namwalika yeye wiki ya mwananchi. Sasa nasema tarehe 25 pale alikuja kinyonge. Sasa twende kwenye wiki ya mwananchi, namwalika kwamba mimi na shughuli aje nyumbani. Sasa kama nitaanza kumdundia sebleni, sijui uwanjani, sijui kwenye pembe za nyumba, hiyo mimi si mwenyeji mimi. Sasa na yeye mwenyewe kwake kwenye wiki Simba Day anialike pia, na mimi naenda, kama atandundia sebleni, kama tazia sijui uwanjani. Lakini sasa tunachokitaka kwenye matamasha ya kwanza tualikane kwanza, mimi na yeye.
Nimemsikia msemaji wenu akawa anasema bana mmeanza kupita na watu wao. Na nimeingia jana mtaa, nasikia bwana watu wamepita na Mohamed Hussein. Nyewe mpaka Mohamed Hussein mtaka mpite naye. Shabalala.
Kaka Mohamed Hussein hivi kwa raha hizi ambazo tunazipata Yanga, kwani hataki? Hebu angalau ule umri wa Mohamed Hussein, angalau umri wa Mzize. Hebu angalia au yule dogo lile golikipa kutoka Morogoro nani yule nani Mcheli. Hebu angalia umri kwanza eh? Kwa sababu hakuna mtu asiyependa raha, na tumewatangazia kwamba Yanga anakwenda kuchukua back to back mara 10 na tunakwenda kumnyoa mtoto wa Mudi back to back mara 10. Sio unaelewana sijui. Sasa Mohamed Hussein hivi wewe leo unamuona Mzize pale amevalishwa medali. Na ndio maana ukiangalia tarehe 25 wamesusa mpaka medali. Ulikuwa hapa siku ile kwenye tarehe 25. Watoto wa Mudi wamesusa medali, wamekimbia wote, lakini walikuwa sahihi bwana Ayoma. Haiwezekani mwenzako akabidhiwe kombe au akabidhiwe medali, na wahenga nakwambia kuvalishwa medali kama una kombe huo sasa una uchawi, una maana umebeba ilizi. Ndio maana watoto wa Mudi siku akajiongeza, wale watoto walivyotoka pale wanajua kukimbia wale. Ndani ya dakika 5 unakuja kuwachungulia watoto wa Mudi wako Bunju kule ndani ya dakika 5. Hebu piga mahesabu ruta kutoka Benjamin Mkapa mpaka kule Bunju kule, unafikiri masaa karibu mangapi? Lakini ndani ya dakika 5 watoto wa Mudi wako Bunju, jinsi walivyokimbia wale watoto wanajua kukimbia wale. Wana walikuwa wanaona kabisa labda zinaweza karudi dakika zingine mpira ukaenda kuanza tena pale. Maana wale marefari siku ile walikuwa Fair play na tukapata marefari bora kama wale, ligi yetu itafika mbali sana. Na mtoto wa Mudi akija marefari kama wale, msimu wa 2025-26, mtoto wa Mudi 2026-27 huko anakwenda kucheza championship. Wale marefari nimekwambia hivi, watu washapitwa.
Kweli Mohamed Hussein alipita naye na unamtaka.
Kama umembeba Mpanzu atashindwa Mohamed Hussein kaka.
Ah bwana, mko na heshima.
Mimi nimekwambia. Yaani msimu ujao.
Mpanzu.
Nimekwambia hivi, msimu ujao ugali wa moto, ugali wa moto, mboga ya moto ndani ntiti nje ntiti. Sasa hivi kwa mfano hapa sasa, hapa na kuhesabia sasa. Hapa Mpanzu pale Fei pale Soa, alafu unaleta Shaba nani Shabalala kaka, mtoto mmoja hajakimbia mechi zote.
Hiyo Yanga hiyo.
Nimekwambia hivi, hapa Mpanzu pale Fei pale Soa pale Mohamed Hussein, mtoto wa muda hajakimbia mechi zote tatu. Yaani anakimbia wiki ya mwananchi tumemwalika, anakimbia ngao ya jamii, anakimbia ligi kuu mzunguko wa kwanza mzunguko wa pili zote anakimbia nne.
Hiyo Yanga.
Mtoto wa Mudi. Nimekwambia Yanga ijayo. Na ndio maana ukimsikiliza hata engineer kama ulikuwa hapo unakabidhiwa kombe la Golden makao makuu pale. Anakwambia wana Yanga na wanachama wote tunasikitika sana na kwa maumivu tuliopitia kwenye ligi ya mabingwa tumetolewa. Kwa hiyo sasa msimu huu 2025-26 watu wataona joto ajiwe. Kombe unaleta hapa. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi hata hii fyeka fyeka hapanga tunawaleta watu ambao wanacheza 120. Sini wana hatutaki mtu anacheza dakika 10 kama yule mchezaji watu wanalalamika sema wana nikafia kwa Ikangalombo. Sasa mchezaji mwenyewe anacheza dakika 10. Au yule nani yule Chama mwenyewe mpaka subiri Aziz Ki na majeruhi ndio anapata namba pale. Au yule Israel Mwenda. Kuna mtu mwingine anakwambia jamani hata Israel Mwenda jamani. Israel Mwenda alikuja mbadala wa nani? Wa Yao kwa sababu ya kuumia sijui nini. Wana sijui. Sasa kwenye makubaliano kati ya Yanga na Singida kule. Unaweza kukuta alikubaliana bana mimi na Singida wanatoa maoni sasa kwamba tunakupa kijana nenda kalikavile nafasi ya Yao Kouassi.
Alikuwa kwa mkopo hata.
Ehe. Na ndio maana nimekwambia mchezaji anapoletwa kwa mkopo ina maana muda wote na saa yoyote anarudi huku. Kwa sababu wale Singida kwa sababu walikuwa wanajiona kwa matumaini walikuwa nao kwa walikuwa nacho. Walijua kabisa lazima atakamata kwenye top 4 na ukikamata top 4 ina maana kwenda kushiriki mechi za kimataifa, na ni kweli kakamata nafasi ya 4 amepata cheti halali cha kwenda kushiriki mechi za kimataifa. Ndio maana anamhitaji sasa Israel Mwenda. Kwa sababu Yao Kouassi mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizokuwa nazo nikiwa kama rais wa Tanzania kasharejea. Na hata ile mechi ya tarehe 25 aliiomba ila benchi la ufundi kwamba bwana subiri msimu ujao, ngoja amalizie tu msimu vijana. Kwa hiyo msimu ujao huyo kijana yuko Mohamed Hussein aka ndani ya Yanga kaka. Watoto mde hawana hela. Kaka uje sikia za ndani kaka, unataka nikupe za ndani sasa hivi hapa. Moto unaowaka kwa watoto wa Mudi unafuta hivi fire. Yule bosi wao yule nani yule Mudi yule. Watoto wa Mudi unaambiwa wanaandamana sasa hivi wanasema hamtaki yule nani bosi wao Mudi yule. Na Mudi kawaambia je? Anaambia mfuate protocol. Sio wana, mkitaka niachie ngazi, nigeeni pesa zangu. Watu wakauliza shilingi ngapi tukulipe? Bilioni 100. Kaka, bilioni 100 watoto Mudi anazo. Bilioni. Yaani sio milioni. Unajua katoka kwenye herufi za AM mama, kaenda kwenye herufi za baba BB. Anasema nigeeni bilioni 100 ndio niondoke. Hebu angalia bala. Sasa ile timu haina hata mashabiki wake Kisugu. Yule nani Jibimbi anashinda kila siku anashinda Karume pale, wanaweza kumlipa bilioni. Na wale kwa akiondoka Mudi pale tunabeba ubingwa mara 20 kaka, kwa sababu nani anatoa hela? Na ndio maana ile timu sasa hivi pale penyewe Mudi mwenyewe na yupo na timu yake ile ya ndugu, kwamba ikitaka kutoka hela ya Mpanzu akae babu, akae shangaza, akae mjomba, akae dada, akikata moja pesa itoke. Mpanzu hajasikia kujaga kwa mkopo hela za vikoba za ndugu zake. Sasa wewe hebu piga mahesabu leo hii nani yule Mangungu naye mwenyewe wanasema atoke. Sasa Mangungu atoke, yeye ndio yuko kwenye benchi la usajili pale, hayupo kwenye benchi la ufundi la usajili. Kwa hiyo tuambie Mangungu, mwanaume kola teteleke, akomae, watoto Mudi hawana maajabu.
Bwana huyo ni mzee Utopolo, tambo zake hazijawahi kuisha na yeye anakuambia kwamba anatamani sana kikosi cha msimu unaokuja hapa Fei kule Mpanzu Mohamed Hussein au sijui kawatoa wapi. Mwenyewe ndo anavyotamba hivyo. Hii ni Ayoma Media na umesikia tambo za mzee Utopolo, na hii ni mara baada ya timu yake kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mara ya 4 na kumfunga mtani wao kwa mara 5 mfululizo. Lazima tambo ziwepo, lazima watu waweze kupiga piga maneno. Hii ni Ayoma Media, endelea kuwa nasi na nikushukuru kwa wakati wako. Kwa heri.